Hii ndio taswira iliyokuwa mjini Eldoret mapema leo. 40 za wawili hawa ambao ni washukiwa wa wizi wa pikipiki zikawa zimewadia waliponaswa na mtego wa nyuki unaoaminika kutegwa na mganga mmoja mjini humo. Kwa mujibu wa mhudumu wa bodaboda aliyeibiwa pikipiki hiyo, vijana hao barobaro walijidai kuwa wateja wa kawaida na hivyo basi akawahudumia, ila walipofika mwisho wa safari, wanaoshukiwa kuwa wezi wakatekeleza. Hao walilazimika kuelekea guu mosi guu pili hadi kwenye makazi ya anayeaminika kutoa huduma za uganga ambaye alifanya matambiko ya aina yake ili kuwafurusha nyuki waliokuwa wamewakaba washukiwa hao wa wizi. Baada ya kizaazaa hicho kilichositisha shughuli zingine za kawaida kwa muda mjini Eldoret, wawili hao walikamatwa na polisi wakisubiri kufunguliwa.